Hii ni DUNIANI Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mazishi ya mwimbaji maarufu wa Ethiopia Hachalu Hundessa yafanyika kukiwa na ongezeko la ghasia Oromia. Takriban watu 113 wamekufa katika machimbo ya madini Myanmar. Haujambo, naitwa Mary Mgawe na kukaribisha tena katika matangazo ya DUNIANI Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Na leo DUNIANI Leo tunaanzia huko Ethiopia ambapo mazishi ya mwimbaji maarufu wa nchi hiyo Hachalu Hundessa aliyeuawa kwa kupigwa risasi yamefanyika wakati ghasia zikiwa zinaenea katika jimbo la Oromia kupinga kuuliwa kwake. Magenge yenye silaha yanaripotiwa kuzunguka katika mji mkuu wa Addis Ababa yakilenga makundi pinzani ya kikabila. Takriban watu 18 wamekufa katika maandamano ya Oromia tangu Hachalu apigwe risasi na kufa Jumatatu usiku. Sababu za mauaji yake hazijajulikana, lakini kijana huyo mwenye umri wa miaka 34 aliwahi kusema kuwa anatishiwa kuuawa. Kuna ripoti zinasema waombolezaji walijaribu kucheleweshwa mazishi yake hadi mwanasiasa wa Oromo mwenye ushawishi mkubwa Jawar Mohammed aachiliwe. Alikamatwa baada ya kuzuia mwili wa Hachalu kuondolewa katika eneo la tukio siku ya Jumanne. Wafanyakazi wa uokozi wanasema idadi ya vifo kutokana na mmomonyoko wa ardhi katika mgodi wa Jade Myanmar imefikia takriban watu 113. Takriban watu wengine watano wamejeruhiwa katika tukio la Alhamisi. Hiyo ni kwa mujibu wa kundi la T Ghana linalofanya kazi katika eneo la tukio. Eneo hilo liko kilomita 950 kaskazini mwa mji mkubwa wa Myanmar, Yangon, na ndio kitovu kikubwa duniani cha sekta ya madini maarufu ya Jade. Mbunge kutoka Hpakant amesema wafanyakazi wa ndani wamemwambia miili 99 imepatikana na watu 54 waliojeruhiwa wamepelekwa hospitali. Mapema leo tovuti ya 7 Days News Journal iliripoti watu 200 hawajulikani walipo kufuatia ajali hiyo. Na tutupie jicho taarifa nchini Tanzania ambapo serikali ya nchi hiyo imebainisha jitihada zilizofanywa na serikali na kusababisha Benki ya Dunia kuitangaza katika kundi la nchi zilizoko katika kipato cha chini kati. Mwandishi wetu wa Dar es Salaam Idi Uwesu anatuarifu zaidi katika taarifa hii.
Uwekezaji katika sekta ya viwanda ni miongoni mwa sababu zilizoipeleka Tanzania katika uchumi huo ambapo takriban viwanda 8,000 vimejengwa. Lakini ukuaji wa sekta za madini, usafirishaji, uhifadhi wa mizigo na ukuaji wa sekta ya fedha yamesaidia pakubwa ukuaji wa uchumi. Msemaji wa serikali ya Tanzania Hassan Abbas ameeleza kuwa yapo yaliyofanywa yakaiwezesha Tanzania kufikia hapa, ikiwemo amani na utulivu wa nchi na mipango thabiti ya maendeleo ambayo imekuwa ikitekelezwa kwa usimamizi madhubuti.
Kwa hiyo serikali itaendelea kuenzi uwekaji wa mipango. Maana ya wastani wa kipato cha kati wa dola 1036 kwenda mbele, maana yake ni kwamba serikali imedhibiti fedha zisiende kwa wachache, zikatumika kwa mambo kwanza yanayogusa Watanzania wengi, lakini hata kama ni hiyo fedha basi tuipate tulio wengi. Ndio maana ili wastani wa hichi kipato ambacho leo kimetuingiza kipato cha kati. Serikali zote tano zimepambana mno na rushwa, lakini katika hii miaka mitano tumeongeza kasi ya kupambana. Tumehakikisha watumishi wa umma, sisi tulioko serikalini huku tunaongoza katika uadilifu wa kuhakikisha mali ya umma inatumika ipasavyo.
Msimamo wa nchi na baadhi ya maamuzi magumu katika nyakati tofauti, ikiwemo kusimamia nidhamu ya fedha, kuongeza makusanyo ya serikali, kwa pamoja yamechangia kufanikisha malengo yaliyowekwa na serikali, hatua inayodhihirishwa na tamko la Benki ya Dunia kuitambua Tanzania kuwa nchi ya kipato cha kati.
Tumefanya baadhi ya maamuzi katika miaka hii 59 ambayo leo yameleta mafanikio na yameleta hiyo maendeleo kwa Watanzania. Tumekataa wakati fulani hata sera au maelekezo ya baadhi ya nchi kutaka tuenende wanavyotaka wao. Ni sehemu ya maamuzi magumu ambayo yametufikisha hapa. Mimi sidhani hata kama tungekutana leo hapa, kama tungekubali kwa mfano Mitazamo kuhusu COVID-19 kwa mfano, kwamba watu tulale tu nyumbani tusifanye kazi.
Hata hivyo, wachambuzi wa masuala ya uchumi wanaonya juu ya umuhimu wa udhibiti wa ongezeko la watu ambalo linaweza kuirudisha tena nyuma Tanzania, hii ikienda sambamba na kuvutia zaidi uwekezaji na biashara za kimataifa. Kwa Afrika, nchi za Tanzania na Benin zinaingia katika kundi la kipato cha kati cha chini, huku Algeria ikishuka kutoka kundi la kipato cha kati cha juu hadi kipato cha kati cha chini, wakati Sudan ikiporomoka hadi kundi la nchi masikini kutoka kundi la nchi za kipato cha kati cha chini. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Watu waliokuwa wamejihami kwa bunduki wameua watu 24 na kujeruhi wengine 7 katika kituo cha kusaidia watu wenye matatizo ya kutumia dawa za kulevya ambacho hakijasajiliwa katikati mwa Mexico. Polisi wanasema kwamba watu 7 waliojeruhiwa katika shambulizi hilo mjini Irapuato wamo katika hali mbaya ya afya. Sehemu hiyo imeshuhudia mashambulizi mabaya sana kati ya makundi ya uhalifu katika siku za hivi karibuni. Hakuna sababu imetolewa kuhusiana na shambulizi hilo, japo gavana wa mji huo wa Guanajuato, Diego Rodriguez, amesema huenda makundi ya uhalifu ya ulanguzi wa dawa za kulevya yamehusika. Wanajeshi 118 wanachunguzwa kwa madai ya kufanya ngono na watoto tangu mwaka 2016 nchini Colombia. Haya ni kulingana na mkuu wa jeshi la nchi hiyo Jenerali Eduardo Zapateiro, wakati jeshi hilo linakabiliwa na shutuma za wanajeshi wake kushiriki ngono na watoto wasichana. Wanajeshi 45 kati ya 118 wanaotuhumiwa walifutwa kazi. 73 waliosalia wanachunguzwa kwa makosa ya uhalifu na kinidhamu. Wanajeshi 7 walikamatwa wiki iliyopita kwa madai ya kumnyanyasa kingono msichana katika mkoa wa Risaralda. Wanajeshi hao 7 na kamanda wao wamefutwa kazi. Waziri wa afya wa New Zealand David Clark amejiuzulu baada ya kufanya makosa kadhaa katika kukabiliana na janga la virusi vya korona. Clark amejitaja kama mtu mjinga sana kwa kuvunja masharti yaliyowekwa ya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Alimshutumu mmoja wa maafisa wa afya anayependwa na watu wengi New Zealand, hatua ambayo ilipelekea kukashifiwa kwake kote nchini humo. New Zealand imesifiwa kote duniani namna imekabiliana na janga la virusi vya korona. Soko la kuuza mboga, nafaka na mazao mengine ya shambani la Xinfadi mjini Beijing, China linatekeleza usafi wa hali ya juu wa kunyunyuzia dawa baada ya maambukizi mapya ya virusi vya korona kuripotiwa katika soko hilo. Maafisa walifunga soko hilo Juni 13 kulingana na shirika la habari la serikali ya China CCTV. Shughuli ya usafi na kunyunyuzia dawa inafanyika mara mbili tangu Juni 15. Zaidi ya magari 500 yaliyokuwa kwenye soko hilo yamekaguliwa na tani kadhaa za bidhaa zilizokuwa katika soko hilo kuharibiwa katika juhudi za kupunguza hatari ya maambukizi ya virusi vya korona.
Na visa vya watoto wadogo kupewa mimba katika mataifa kadhaa bado vinazidi kuripotiwa. Hivi karibuni visa hivyo vya watoto kupewa mimba vimezua hisia mseto nchini Kenya katika kipindi hiki ambapo wanafunzi wengi wamesalia nyumbani. Tuitazame taarifa hii inayoelezwa hapa na mwandishi wetu Babdi kutoka Nairobi.
Akiwa na umri wa miaka 16, Rose ambaye si jina lake kamili ni mwanafunzi wa kidato cha pili eneo la Biafra jijini Nairobi. Analazimika kusawazisha kati ya kuwa mwanafunzi na kuwa mama baada ya kutwikwa jukumu la kuwa mama akiwa na umri mdogo.
Sasa mimi siku moja nikiwa nimekaa nikaanza kusikia siko sawa, kwenda hosi nikapimwa, nikaambiwa niko na mimba. Mimi nilikuwa naogopa kuambia mamangu, sasa ikabidi nikatoroka. Sasa kutoroka mi nikaamua tu nizae, lakini niko na mpango ya kurudi shule nikishalea mtoto akuwe mkubwa.
Kama wasichana wengine wadogo ambao walijipata katika mtego huu wa mimba za mapema, Rose amelazimika kubadili maisha yake baada ya marafiki kumtoroka, hatua iliyomzamisha kwenye lindi la msongo wa mawazo.
Marafiki wanakutenga, wanaambiwa wasitembee na wewe, pia wao wasizae kawe mapema, wamalize tu shule kwanza, hivyo wakitembea na wewe watazaa pia wao.
Mamake Rose alijipata katika hali ngumu pindi tu mwanawe alipopata ujauzito. Hali hii ikimweka wasiwasi zaidi kwa wanao wa kike ambao bado ni wa umri mdogo, ambao kwa sasa wanatumia dawa za kupanga uzazi ili kuzuia mimba za mapema.
Nikiangalia sasa, yani station yangu venye iko, siwezi kubali wakae hivyo bure, mpaka watumie family planning ndio tukijijenga vizuri. Watoto sio wabaya, lakini kwanza watumie ndio tujijenge, ndio wapate kupata watoto.
Mapema wiki jana, taifa la Kenya hususan wazazi na walezi waliingiwa na butwaa sana baada ya idara inayoshughulikia masuala ya watoto kwenye jimbo la Machakos kutangaza kuwa visa vya wanafunzi kupachikwa mimba eneo hilo vilikuwa vimeongezeka maradufu.
Hiyo ni namba kubwa sana. Hao watoto sasa maisha yao imeharibiwa hivyo, utapata nusu yao inaweza olewa mapema, mwingine hawatarudi shule, ndio wataanza kufanya fanya vibarua huku, kazi ya nyumba, na ni makosa sana, kwa sababu hiyo ni kuharibia watoto maisha yao.
Florence Wekesa, mtaalam anayeshughulikia maslahi ya watoto wa kike nchini Kenya, anahoji kuwa jamii ya leo inafaa kuubeba mzigo wa lawama kwa kutowafunza watoto hao kuhusu athari za mimba za mapema sawa na kushiriki tendo la ndoa wakiwa wangali shuleni.
Wazazi wengi wao wameshikilia sana dini na culture, ya kwamba culture yangu haikubali kuruhusu mambo ya ngono, kanisa langu halikubali kuongelelea mambo ya ngono, ili hali hao watoto hizi vitu wanakumbatana nazo kila siku, kupitia kwa marafiki, kupitia kwa magazeti na ile environment ambayo wanakaa na marafiki zao, ile msukumo wa marafiki. Sasa sisi kama wazazi lazima tuongelesha watoto wetu mapema.
Na japo suala la watoto wa kike wenye umri mdogo kupata mimba imekuwa ikigonga vichwa vya habari nchini Kenya, Waziri wa Elimu Profesa George Magoha hata hivyo ametilia shaka takwimu zilizoorodhesha wanafunzi zaidi ya 3,000 kupata mimba wakati wa janga la korona ambapo watoto wengi wako nyumbani. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Ndege za kivita za kikosi cha pamoja kinachoongozwa na Saudi Arabia kinachopambana na waasi wa Houthi huko Yemen zimefanya mashambulizi ya anga katika majimbo kadhaa ya Yemen wakati nchi hiyo ikitangaza kuanza operesheni mpya za kijeshi. Mtandao wa habari wa Houthi Al Masira umeripoti mashambulizi yamefanyika katika mji mkuu Sanaa pamoja na majimbo ya Marib, Al Jouf, Al Baida, Haija na Sada Jumatano hadi usiku. Mtandao huo umesema mwanamke mmoja mzee na mtoto waliuawa na wengine wanne wamejeruhiwa katika jimbo la Sada. Wakazi katika mji wa Sanaa wamelielezea shambulizi hilo lililolenga pia uwanja wa ndege wa kimataifa kuwa ni kama ghasia. Na huko Botswana, mamia ya tembo wamekufa vifo vya kushangaza nchini humo katika eneo la Okavango Delta, kwa mujibu wa afisa ambaye amesema si ujangili kwa vile pembe zao hazikuchukuliwa. Nchi hiyo ambayo haina bahari ina idadi kubwa ya tembo duniani. Inakadiriwa kuna tembo 130,000. Eneo la Delta pekee ni makazi ya tembo 15,000. Kaimu mkurugenzi wa idara ya wanyamapori na hifadhi ya taifa Cyril Taolo ameliambia shirika la habari la Ufaransa AFP katika ujumbe wa maandishi kwamba kuna ripoti za vifo vya tembo 356 katika eneo la kaskazini Okavango Delta, na wao wamethibitisha vifo 275 hadi hivi sasa. Amesema sababu ya vifo bado haijulikani. Amesema hawashuku kuwa ujangili unahusika kwa vile wanyama hao wote walikufa walikuwa na pembe zao. Vifo kama hivyo viliripotiwa mara ya kwanza mwezi Mei wakati mamlaka ilipogundua mizoga ya tembo 12 katika muda wa wiki moja kwenye vijiji viwili kaskazini magharibi mwa nchi. Ni hayo tu katika sehemu yetu ya kwanza ya matangazo ya Duniani Leo. Tutarejea baada ya muda mfupi kukueleza mengi zaidi yanayojiri. Tutakuwa na makala ya burudani pia. Usiondoke kando ya televisheni yako.
Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Wimbi jipya la nzige limevamia eneo la kaskazini mwa Kenya. Kizazi kipya cha nzige hawa kimeharibu vibaya eneo maskini la Turkana nchini humo. Kundi la kwanza la nzige lilisafiri kutoka magharibi mwa Yemen na mwaka huu walifika Kenya, Somalia na vile vile Ethiopia. Taarifa hii ya mwenzangu Khadija Riami inafafanua zaidi.
Matawi ya miti kuzunguka mji wa kaskazini mwa Kenya wa Lodwar yameachwa bila majani, yamepinda kutokana na uzito wa nzige wengi. Kizazi kipya kimezaliwa huko Turkana, eneo maskini sana nchini Kenya. Nzige wadogo wanakula kila kitu wanachokiona, na wakati mbawa zao zinapokomaa zitaweza kuwapa uwezo wa kusafiri mwendo wa kiasi cha kilomita 130 kwa siku. Kuzaliana kumetokea wakati mazao yakimea mashambani katika eneo hilo ambapo watu milioni 20 wanataabika kupata chakula. Nzige wamefika kudumaza tayari hali ambayo ni mbaya, amesema Daniel Kirura, mkuu wa Umoja wa Mataifa wa shirika la chakula na kilimo huko Turkana mapema wiki hii.
Turkana has been a county with a lot of food insecurity.
Turkana imekuwa ni kaunti yenye ukosefu wa usalama wa chakula.
FAO has been supporting the national government and the county government to address that.
Kwa hiyo FAO imekuwa ikisaidia serikali ya kitaifa na serikali za kaunti kuzungumzia hilo.
But now the locusts have worsened the situation because as we are trying to talk about food security, trying to make sure that the livestock have enough feed, people have adequate crops, the locusts have come to destabilize an already bad situation.
Lakini hivi sasa nzige wameifanya hali kuwa mbaya zaidi, kwa sababu wakati tunajaribu kuzungumzia kuhusu usalama wa chakula, watu wana mazao ya kutosha. Nzige wamefika kudumaza hali ambayo tayari ilikuwa mbaya.
Kirura ana wasiwasi kwa wimbi la nzige litasambaa haraka na kusema timu zake zinafanya kazi za ziada kwa kunyunyizia dawa ya wadudu kabla ya kuwa na hatari zaidi.
Actually now in the immature stage, and within 1 week they may mature to swarms and fly away.
Nzige hawa kwa hivi sasa wako katika hali ya utoto na ndani ya wiki moja huenda wakafikia hali ya ukubwa ambapo wataweza kuruka.
So our prayer is that we try to arrest that because they can go and cause problems in other counties and other regions.
Kwa hiyo dua zetu ni kwamba tunajaribu kuwadhibiti kabla ya kuondoka na kusababisha matatizo katika nchi nyingine na mikoa mingine.
So our wish.
Turkana ni sehemu kubwa sana yenye ardhi kame huko kaskazini magharibi mwa Kenya ambayo inapakana na Uganda, Sudan Kusini na Ethiopia. Wakazi wanasema wadudu wanaharibu eneo la mashamba na la malisho ya mifugo. Mkulima Victor Juma anaelezea zaidi.
Muda mrefu juzi juzi ile mzi ile
Juzi, kesho, juzi. Okay. Alafu hizi wanakula hizi miti, sio?
Nakula hii miti namaliza, hata nyaya za mbuzi namaliza.
Yeah, maliza, yeah. Yeah. Yeah.
Wakazi wanatumia ngoma za mabati kujaribu kuwafukuza nzige. Mkulima Christopher Loti anaelezea.
They destroy our maize.
Wameharibu mahindi yetu, miti ya mipapai, kwa hivyo wametusababishia hali kuwa ngumu kabisa.
So it give us a hard work, hard time. So we have to, because they don't want more noise, we use noise to get rid of them.
Na kwa vile hawapendi makelele, sisi basi tunatumia kelele ili kuweza kuwafukuza.
Nzige wengi walivamia Afrika Mashariki na eneo la Bahari ya Sham mwishoni mwa mwaka 2019. Waliongezeka kutokana na mwenendo wa mabadiliko ya hali ya hewa. Wimbi la nzige lilisafiri magharibi kutokea Yemen na mwaka huu lilifika Kenya, Somalia na Ethiopia.
Ilikuwa ni taarifa yake Khadija Riami akiripoti kutoka Silver Spring, Maryland. Katika taarifa nyingine, bunge la wawakilishi la Marekani limepitisha vikwazo vipya vinavyohusiana na Hong Kong baada ya Beijing kupitisha sheria ya usalama ambayo inashutumiwa na nchi kote duniani. Hatua hiyo iliyopita bila kupingwa inaelekeza kutoa adhabu katika benki zinazofanya biashara na China. Sasa inatakiwa kupitishwa na bunge la Seneti kabla ya kwenda kwa Rais Donald Trump. Wakosoaji wanasema sheria hiyo ya China inazuia uhuru unaohakikishwa kwa muda wa miaka 50 wakati utawala wa Uingereza ulipokwisha mwaka 1997. Spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi amesema sheria hiyo ni ya kikatili yenye lengo la kukandamiza watu wa Hong Kong, ina lengo la kuharibu uhuru waliohakikishiwa. Na katika habari nyingine, baraza la seneti la Gabon limepitisha sheria inayoondoa adhabu dhidi ya mashoga. Hatua hiyo imeleta ukosoaji mkubwa na kushutumiwa kutoka kwa wazee wa jadi ambao wanasema hakika itakuwa imekwenda kinyume na mila na imani za kidini. Patrick Nduwimana anatuarifu zaidi.
Sheria hiyo inayofuta adhabu dhidi ya ushoga ilipitishwa Jumatatu wiki hii na baraza la Seneti. Baadaye Jumanne, bunge la taifa lilipiga kura ya kuondoa kipengele kinachoharamisha mapenzi kati ya watu wa jinsia moja. Sheria hiyo mpya iliidhinishwa na maseneta 59, 17 waliipinga Na maseneta wanne hawakushiriki kupiga kura. Sheria hiyo inasubiri saini rais wa Gabon ili ianze kutekelezwa rasmi kama sheria. Lakini baadhi ya wanasiasa mashuhuri na viongozi wa dini na maimamu wameilani sheria hiyo wakisema ni kinyume na utamaduni wa Kiafrika na kusema imepitishwa ili Gabon iendelee kupata misaada kutoka kwa wafadhili wa kigeni.
Et nous avons besoin de la vie au Gabon et nous savons l'homosexualité, c'est une porte au sida, c'est une autre pandémie.
Tunahitaji uhai nchini Gabon na tunajua kama ushoga ndio mlango wa kupata misaada.
Et en pleine pandémie ou autre, il y avait d'autres urgences à régler que de pouvoir se donner en spectacle devant l'humanité entière.
Hili ni janga jingine, na katikati ya janga kulikuwa na masuala mengi muhimu ya kushughulikia kuliko kuonyesha vituko na kujidhalilisha mbele ya ulimwengu.
Toutefois, les générations futures reconnaîtront que leurs pères ont dit non à la dépénalisation.
Pamoja na hivyo, vizazi vya kesho vitaelewa kwamba mababa zao walipinga ushoga kutoadhibiwa. Sisi tunaunga mkono uhai.
Nous sommes
Sheria ya kuadhibu ushoga ilikuwa haitambuliwi katika taifa hilo la wakazi karibu milioni 2 ilipopitishwa mwaka jana. Mswada wa kuadhibu ushoga ulipendekezwa na baraza la Seneti mwezi Julai mwaka jana. Mswada huo ulieleza kuwa mapenzi ya jinsia moja ni kosa dhidi ya maadili na adhabu yake ni hadi kifungo cha miezi 6 jela na faini ya dola 8,600. Lakini watetezi wa haki za binadamu wamepokea vizuri uamuzi huo wa baraza la Seneti. Telesphore Obame Ngomo ni kiongozi wa shirika la haki za binadamu liitwalo Honneur et Dignite.
Ce qui tue les us et coutumes, c'est quand des gens,
Heshima na utu lazima viheshimiwe. Na hali hii, msimu huu mpya wa wabunge wa Gabon, wawakilishi wa raia, unaniongoza kukaribisha uamuzi huu.
Ushoga unachukuliwa kama kosa la jinai katika nchi nyingi za kusini mwa jangwa la Sahara. Zaidi ya nusu ya nchi hizo zimepiga marufuku ushoga na kuadhibu mapenzi ya jinsia moja. Katika baadhi ya nchi, wapenzi wa jinsia moja wametishiwa kupewa adhabu ya kifo. Telesphore Obame Ngomo wa shirika Honneur Dignite anaeleza.
il faut accepter sa différence, parce que c'est sa différence qui m'enrichit.
Kinachoua utamaduni ni wakati watu wanaamua kuminya maisha ya watu, kuhatarisha maisha ya watu, kukandamiza utu wa watu kwa sababu wanaishi maisha tofauti nao.
Gabon imejiunga na mataifa mengine ya Afrika kama Ushelisheli, Angola, Msumbiji na Botswana ambayo yaliamua kuachana na sheria zilizopitwa na wakati zinazochochea ubaguzi, vurugu na dhulma dhidi ya wapenzi wa jinsia moja. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Shukran Patrick. Na maambukizi ya virusi vya korona nchini India yameathiri watu 600,000 huku kukiwa na vifo zaidi ya 17,000 wakati maafisa wanapambana kudhibiti janga hilo wakilegeza masharti ya kutotoka nje na kufungwa shughuli. Maafisa wa Wizara ya Afya wamesema changamoto mpya za kulinda watu na maambukizi ya virusi hivyo zimekumba kituo cha udhibiti wa majanga katika jimbo la Assam kaskazini mashariki kufuatia mvua za vipindi zinazonyesha na kusababisha mafuriko na mmomonyoko wa udongo yaliyoua watu 57 wiki hii na zaidi ya milioni 1.5 walilazimika kuhama makazi yao. Wataalamu wanasema wasiwasi wa kuwekwa karantini katika majengo yenye hali duni yanadhibitiwa na serikali imekatisha tamaa watu kupima, jambo lililozusha maambukizi mapya ya COVID-19 licha ya serikali kutoa amri ya muda mrefu ya kutotoka nje duniani. Awamu ya pili ya kulegeza masharti ilianza Juni 29 ikiruhusu shughuli zaidi za kiuchumi kufunguliwa. Naam, na katika makala ya burudani hivi leo basi tunamwangalia msanii wa kike mwenye umri wa miaka 25 kutoka kaskazini mwa Nigeria ambaye amechukua jukumu la kubadilisha mtazamo kuhusu wanawake na sanaa. Mariam Umar Maigida ameiambia VOA Hausa kuwa anatumia sanaa yake ya michoro kutafuta haki kwa wanawake wahanga wa visa vya ubakaji. Tuitazame taarifa hii.
Cin zarafi da fyaɗe da ake yara yana bala'in min ɗaci.
Mwendelezo wa visa vya ubakaji na manyanyaso dhidi ya wanawake vinanitatiza sana, na ndiyo kwa maana natumia michoro yangu kuonyesha ulimwengu na kuziambia mamlaka kuchukua hatua dhidi ya wabakaji.
Shine nake amfani da zane na in faɗa wa duniya sannan kuma hukuma, a gaya wa hukuma su ɗau matakan da za su ɗauka akan wanda suke yin fyaɗe. Sunana Maryam Umar Maigida, kuma sana'ata shine na zane-zane da fenti na kwalliya.
Jina langu ni Mariam Umar Maigida, ni msanii wa michoro.
Fenti na ya shafi harkoki da yawa.
Michoro yangu inaonyesha mambo mbalimbali ya kibinadamu.
Farko dai ina yi na kwalliya, akwai na ilimi, akwai na al'adu, akwai na siyasa, akwai na
Baadhi ni kwa ajili ya mapambo, mengine ni kwa ajili ya elimu, utamaduni, siasa na mengine inaonyesha heshima kwa wazazi na wanawake.
daraja iyaye da mata. Ina yin zane na fyaɗe, amma kwanan nan Na ƙara ƙarfin gwiwa saboda abin da ya faru yake ta faruwa.
Nimekuwa nikifanya michoro kuonyesha visa vya ubakaji. Nimefanya hivyo siku za karibuni kwa sababu ya kuongezeka kwa kesi za ubakaji, ikiwepo ile ya mwanamke aliyebakwa na kuuawa wakati akisoma ndani ya kanisa.
Akwai labarin wata uwa da tana coci tana karatu aka mata fyaɗe kuma aka kashe ta, 'yar shekara 12. Maza da yawa gang sun yi raping ɗinta, 'yar wata 6, 'yan wata 7 an musu fyaɗe.
Kulikuwa pia na kundi la wabakaji waliombaka mtoto wa miaka 12 pamoja na ubakaji wa mtoto wa miezi 6 na miezi 7.
To abubuwan nan ne da suke faruwa kwanan nan ya sa ni na ji to ya kamata mu yi magana a kai kamar wannan zanen.
Hizo ndio sababu za mchoro kama huu.
Ina nuna mata ne da kaloli a jikinsu. Na amfani da atamfa don nuna al'adunmu na Arewa da kuma duka dai Afirka sa atamfa.
Katika mchoro huu inaonyesha mwanamke wa rangi tofauti na nguo za Kiafrika. Mchoro unaonyesha utamaduni wa kaskazini mwa Nigeria na Afrika kwa ujumla.
Sannan wannan na tsakiyan na nuna ta ne a ita tana da ilimi na boko da na addini duka, shi yasa na sa ta akan wa'annan takardun.
Huo mchoro wa katikati unaonyesha mwanamke msomi wa dini na elimu ya magharibi. Ndiyo kwa maana nimemweka yeye katika vitabu hivi. Mchoro huu unaonyesha mwanamke akiwa ameziba mdomo, kuonyesha wahanga wa visa vya ubakaji ambao hawapati haki zao hata wakiripoti polisi.
Ƙalubalen da na fara fuskanta shine a makaranta ni kaɗai ce mace 'yar Arewa a ajinmu, bani da abokanan tafiya ko ni kaɗai ce.
Changamoto ya kwanza niliyopata nilipokuwa chuoni ni kwamba nilikuwa mwanamke pekee kutoka kaskazini mwa Nigeria katika darasa la sanaa.
Ƙawayena za su tafi su aji daban, ni in zan tafi lectures ni kaɗai, assignments ni kaɗai nake, bani da wata abokiyar hira.
Kulikuwa hakuna mtu wa kuwa naye karibu. Marafiki zangu walikuwa wakienda darasani wakiwa kwenye vikundi, wakati mimi nilikuwa peke yangu.
Sannan kuma da yake an san sana'an da maza ne kuma da 'yan kudu ba 'yan arewa ba, akan rena ni idan na ce ai zane na karanta a makaranta kuma shine sana'ata, sai ana min wani kallon kamar rainin wayo, wannan ba za ta iya ba.
Nilikuwa nakwenda darasani peke yangu na kufanya kazi zangu peke yangu. Sanaa ilikuwa inaonekana ni kitu wanachofanya wanaume, haswa kutoka kusini mwa Nigeria. Baadhi ya watu waliniangalia tofauti, wakifikiri kuwa siwezi kufanikiwa.
To akwai reni da ƙasƙantarwa. Akwai mutane da dama haka a kowane lokaci, kamar kullum ma sai na samu message haka, banda ma ni iyayena akwai masu kiran su gida, abin da Maryam take yana burge ni, ina sha'awa.
Hivi leo watu wengi wanawasiliana na mimi na kunitumia ujumbe kila siku. Wengine wanawasiliana na wazazi wangu kuwaeleza kuwa wanafurahishwa na michoro yangu na kile ninachofanya.
Har na samu wanda ma suke kawo 'ya'yansu suna koya a wurina.
Kuna watu wanaleta watoto wao ili niwafundishe kuchora.
Abin da zan ce wa mata shine yin sana'a ko aikin hannu na dogaro da kanka yana da mahimmanci sosai da amfani.
Ujumbe wangu kwa wanawake ni kwamba ningependa wajue kwamba kuwa mjasiriamali ni ujuzi wa kujitegemea na muhimu sana. Wanawake wajasiriamali wanaheshimika sana katika jamii yetu, na ndiyo maana ningependa walipe umuhimu swala hili.
Ba za ma iya kwatanta mahimmancin ba saboda ya ma fi ƙara wa mace daraja, komin ƙanƙantan shi ta riƙe shi da daraja.
Naam, makala hiyo ya burudani ndio inakamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo hivi leo, lakini kwa ufupi tu kwako wewe mtazamaji uliyejiunga nasi, nikueleze tu miongoni mwa habari tulizokuwa nazo ni kuhusu kupanda kwa maongezeko ya virusi vya korona huko India. Lakini vile vile bunge la wawakilishi Marekani limepitisha vikwazo vipya vinavyohusiana na Hong Kong baada ya Beijing kupitisha sheria ya usalama ambayo imeshutumiwa kote ulimwenguni. Ndege za kivita za kikosi cha pamoja cha Saudi Arabia kinapambana na waasi wa Houthi.